Wajulishe Watanzania kuhusu upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili utakaoanza leo na kuendelea hadi tarehe 27 Novemba. Kwa ujumla, upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili 2015 umeanza leo tarehe 16 na utaendelea kufanyika hadi tarehe 27 Novemba mwaka 2015 katika jumla ya shule 4764 Tanzania bara. Aidha, tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa Novemba 2015 kutakuwa na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 katika jumla ya shule 16,656 shule za msingi Tanzania bara. Dhana ya upimaji wa kitaifa hutofautiana na ile ya mitihani ya taifa. Kwa upande wa watahiniwa wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 397,250 wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa kidato cha pili mwaka 2015. Kati ya watahiniwa hao waliosajiliwa, wavulana ni 197,452 sawa na asilimia 49.70, na wasichana ni 199,798 sawa na asilimia 50.30. Wa darasa la 4 wako jumla ya 1,036,694 wamesajiliwa kufanya mitihani hii ya darasa la 4 2015. Kati ya watahiniwa hao waliosajiliwa, wavulana ni 501,714 sawa na asilimia 48.40, na wasichana ni 534,980 sawa na asilimia 51.60. Aidha, matokeo ya upimaji huu wa kidato cha pili na kidato na darasa la 4 hubainisha maeneo muhimu yanayohitaji kufanyiwa maboresho katika tukio zima la ufundishaji na ujifunzaji darasani. Hivyo upimaji huu ni muhimu sana kwa taifa letu, wanafunzi, wazazi na jamii kwa ujumla.